Pazia la michuano ya AFCON 2025 limefunguliwa rasmi Jumapili hii hapa nchini Morocco. Jumla ya timu 24 za mataifa zikiwania taji la soka barani Afrika. AFCON ni jukwaa la soka barani Afrika, ni kipimo cha maendeleo na udhabiti wa ushindani wa mataifa ya Afrika tangu kuanzishwa kwake 1957. Hadi sasa mataifa 45 yamewahi kushiriki fainali za AFCON, huku vigogo kama Misri, Nigeria, Ghana na Kameruni wakitawala soka la Afrika katika mashindano haya. Lakini nyuma ya pazia la hili bado kuna mataifa 10 ambayo hajawahi kufuzu kabisa AFCON. Kwanza kabisa Afrika ya Kati, taifa lenye vipaji lakini linakumbwa na changamoto za kiusalama na kiutawala. Djibouti, licha ya nafasi yake ya kimkakati duniani, bado haijawahi kupata nafasi au kuupa kipaumbele mchezo wa soka kimataifa. Eswatini na Lesotho zimeonyesha dalili ya maendeleo, lakini ukosefu wa rasilimali na mipango ya muda mrefu umeendelea kuvikwamisha au kuzikwamisha timu hizi za taifa. Chad na Somalia, migogoro ya kisiasa na miundombinu dhaifu inazuia ukuaji wa soka kwa miongo kadhaa kwenye mataifa haya. Sao Tome na Principe, visiwa vya Shelisheli, Sudani ya Kusini bado zinajenga misingi ya ushindani, huku Eritrea ikiwa karibu kabisa kutokuwepo kwenye soka la kimataifa. Kwa mataifa haya, ndoto ya AFCON bado iko hai, lakini safari yake ni ndefu, ngumu na inahitaji zaidi ya vipaji vya uwanjani.